Jina naitwa Renatus Mzuri Kwao, meneja huduma kwa wateja, mamlaka ya maji Mpanda. Nilivyoona tukio hili la kuhujumu uchumi wa maji au wizi wa maji unaweza kuita, tumelikuta kwa mteja wetu ambaye amekuwa akichepusha maji. Lakini tukio hili hasa katika wiki hii ya huduma kwa wateja, tukiwa tunatembelea wateja kutoa elimu mbalimbali, tumekutana na tukio hili ambalo kwa kweli si zuri kwa uchumi wa mamlaka ya maji, uchumi wa maji, lakini pia kwa huduma zetu ambazo tunatoa. Tumekuta mita iko nje, lakini tumekuta kwamba wamechepusha maji yetu, na matendo haya ni kinyume kabisa na sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019 kifungu cha 64 kifungu kidogo namba 1 na namba 2, ambao ni makosa kisheria mtu kuchepusha maji tofauti na matumizi sahihi, ambayo faini yake ni kuanzia 500,000 mpaka milioni 50 na kifungo ni kuanzia miezi 6 mpaka miaka 2. Kwa nitoe rai kwa wananchi na wadau wa maji, wadau wa maji manispaa ya Mpanda, kwamba vifungu hivi vya sheria ukivisoma vinaweza ukaviona kwamba ni vya kawaida, lakini vinapoanza kuchukuliwa hatua inakuwa ni changamoto kulingana na hali zetu za kiuchumi. Kutoa 500,000 kwa mara moja au milioni 1 au milioni 10 au milioni 50 kwako itakuletea changamoto. Kwa hiyo vitendo hivi tuviache, lakini pia itatusaidia sisi mamlaka wa maji kuweza kujua ni maji kiasi gani tunapeleka kwa wananchi na upungufu uko kwa kiwango gani.
Kwa jina naitwa Jovin Gabriel Kitundu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mapinduzi. Ni kweli tukio hili nimeshuhudia baada ya kupata taarifa kwa viongozi wa idara ya maji, ambapo walitaka kuja kuthibitisha kwa jambo la mwananchi wangu ambalo analifanya. Kwa jambo hili sisi kama mtaa kwa kushirikiana na idara ya maji hatujafurahia jambo hili, kwa sababu unapofanya hivyo ni kuhujumu mambo miundombinu ya serikali. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wenzangu ambao tunashirikiana nao kwenye huduma za kimaendeleo. Kwanza mradi huu wa maji tumelilia kiasi kubwa sana kwa sote watu wa Mapinduzi. Tulikuwa hatuna huduma yoyote ya maji. Lakini kwa kusikia kilio chetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, akasema basi watu wao wamelia sana, ndio wapelekee huduma za maji. Kwa hiyo anayekuta anaharibu miundombinu ya huduma ya maji, kwa maana ama kuiba, ina maana anafanya kosa. Basi niombe tu kwa watu wananchi wengine kwenye hili walione kwamba ni jambo ambalo halifai, halipendezi. Huduma hii iendelee kuihudumiwa kwenye maeneo yetu ya mtaa na kata kwa ujumla, kwa sababu sasa imeshaondoa adha ile ya wananchi kulalamika maji kila wakati. Sasa mmoja hapo akianza hivi na mwingine na mwingine, ina maana sasa huduma ile itakosa kwa nani? Maana fedha haitaingia serikalini, sasa itabidi iende sehemu nyingine ambazo sasa haitakuwa na tija yoyote, kwa sababu tunapata huduma mbalimbali nyingi kupitia na kodi zetu za maji tunazokuwa nalipa. Kwa niombe sana wananchi tuwe macho na tuepuke na haya yanayojitokeza kwa mtu mmoja hadi mwingine, na tuwe wepesi kupeana taarifa ili tuweze kuripotia na kupata taarifa ziende sehemu husika.
Jina naitwa Joseph Benezet Kang'ombe, ni diwani wa kata hii ya Ilembo, manispaa yetu ya Mpanda. Mimi kama mheshimiwa diwani najaribu kupambana kuhakikisha miradi mingi inakuja kwenye kata hii ya Ilembo. Lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejitahidi kwa kiwango kikubwa kuhakikisha miradi mingi inakuja katika mkoa wetu wa Katavi. Sitakubaliana na jambo hili, na yule mtu kama kuna uwezekano achukuliwe hatua. Haiwezekani sisi waheshimiwa madiwani tunakaa kwenye vikao kuhakikisha kila kata inaenda inapelekewa miradi, alafu kuna mtu tu anakuwa ni mjanja mjanja. Kwa kweli mimi kama mheshimiwa diwani sitakubaliana na jambo hilo. Hakikisha yule mtu anakamatwa na anadhibitiwa ili kosa hili alisije kurudia mtu mwingine. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi wote wa kata yangu hii ya Ilembo, kama kuna jambo lolote la kufanya, zipo taratibu zozote, inshu ya umeme, inshu ya maji, inshu yoyote ile, ziko taratibu. Watu wasifanye kinyemela, kwa maana ya kujiunganishia maji kinyemela.